Hey yo, what's poppin', what's poppin'? It's your boy Viva the Boy, Vanis Kakari Souza. We're taking over another day, another reaction. You know what? Come Vanis Kaka. Katika video reaction all the way. You know what I say, all the way from 255 TZ kama TZ, all the way from Tanzania, what's poppin', you know what I'm saying? All the way from Konde Music Worldwide. It's all about Harmonize. It's all about Jeshi kama Jeshi. It's all about Tembo for everybody, you know what I'm saying? Anakuambia vibaya. Vibaya. Harmonize jana tu mzee, masaa machache yaliyopita alitoa video pamoja na Angela inaitwa Kama. Video Kama. Forget about Kama mzee, kumetokea dude lingine kuhusu alikuwa ex wake, kuhusu alikuwa step daughter wake, au sio bwana, na kuhusu Rayvanny. Kuna mambo yanaendelea mengi mtandaoni. But final mzee Jeshi akatoa dude ya sasa hivi inaitwa Vibaya man. Vanis Kakari Souza niko hapa kwa ajili ya kureact tu, but please please drop a comment below, nitasoma comment zako katika video inayofuatia. Yaani wewe toa maoni yako kutokana na hizi situation inazoendelea, Harmonize na aliyemwimbia nyimbo na yanayoendelea mtandaoni, nitafanya video extra kupitia comment yako, au sio bwana? Utakuwa umetisha sana. So Viva ni boy Vanis Kakari Souza, it's all about vibaya mzee. I don't know anaenda kuongea kitu gani, ila niko excited sana kusikia unyamwezi kutoka kwa Jeshi, au sio? Subscribe hapo chini kwenye red button, turn on notification kwenye alama kengele, unakuwa kwanza kupata reaction kali za nyama. Pia ni follow Instagram, TikTok, Snapchat za Vanis Kaka, ni DM niambie Viva ni boy Vanis Kakari Souza the boss popping. Please drop a comment below, nitakuja kuzisoma extra kwa ajili ya hii situation inayoendelea, nisikie maoni ya watu wanaendaje, au sio? Ila Harmonize anakuambia vibaya. Kuna nini? I don't know. There you go. Woo.
Big boy. Oh, ah, oh, ah, oh, ah, oh, ah, oh.
Eish. Eish. Mwamba analia mzee, analia.
Alisema mapenzi vita, mimi na yeye tuungane kuwateketeza maadui.
Wow. Woof.
Maadui badala ya miezi kupita, vikombe lazima vigongane na sio kwamba hayajui.
Ah ah. So walisema mapenzi vita, mimi na yeye tuungane kuwateketeza maadui mzee. Wow.
Vikombe lazima vigongane na sio kwamba hayajui.
Sio kwamba hayajui.
Hayajui. Pigo za kusema vya ndani ni sinaga hizo ama
Ah ah. Hey, hey. Nimependa sauti anatumia ati pigo za kusema vitu vya ndani sinaga hizo. You know boy, sikia.
mavigongane na sio kwamba hayajui.
Oh, kama hajui. Hayajui.
Hayajui. Pigo za kusema vya ndani ni sinaga hizo ama kumtafuta mchawini na nini kuongeza tatizo.
Sinaga hizo. Ish. I like you. Kumtafuta mchawi ni nani ni kuongeza tatizo mzee.
Ama kumtafuta mchawini na nini kuongeza tatizo.
Mta mchawi ni nani kuongeza tatizo?
Tuli hapa tutakuwa wandani hadi paradiso, na tukatangaza kweupe mambo hadharani na tatu ndo hizo.
Man, kwa hiyo mzee, yani anaeleza situation nzima kwamba tuli hapa mzee, tutakuwa wandani hadi paradiso. Na tattoo ndo hizo final watu wamechora, na final it is what it is mzee. It is what it is.
Na tukatangaza kweupe mambo hadharani na tatu ndo hizo.
Ndio hizo.
Oh, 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 oh. Sitaki kuamini kwamba lile kapu la mabaya yangu halina hata machache mema.
Ah ah. You know boy, sitaki kuamini kwamba lile kapu la mabaya yangu halina thamani tena.
Oh.
You know what?
Lile kapu la mabaya yangu halina hata machache mema.
Oh, halina hata machache mema. Wow. Hebu subiri kwanza.
Hizo. Oh, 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 oh. Sitaki kuamini kwamba lile kapu la mabaya yangu halina hata machache mema.
Ish. Lile kapu la mabaya yangu halina. You know what?
Oh, mema.
Oof.
Nitakuwa mshamba nikiyasema yote mabaya mwenzangu ili nionekane mwema.
Huo ni unyama, bora akae kimya mzee. Kwa mimi namshauri bora akae kimya kwa sababu atakuwa mshamba akianza kumuongelea mwenzie mzee.
Nikiyasema yote mabaya mwenzangu ili nionekane mwema.
Mwenzangu ili nionekane mwema.
Yapo mapenzi yanaumiza, I
Vibaya.
Vibaya. You know what?
Ili kesho tusizikane
Vibaya. Let's go.
Siwasikilize wapambe.
Anakwambia siwasikilizi wapambe vibaya mzee, ili kesho tusizikane vibaya mzee. You know boy, nimependa hiyo chorus mzee. It's all about jeshi mzee. Anatakiwa basi mwamba nawe tulia mzee. Tuwe unatuimbia nyimbo kama hizi, mapenzi waachie Bollywood. Ah.
Olelele, ili kesho tusizikane Oh no, no.
Vibaya.
Siwasikilize wapambe Wanachotaka maneno, ili kesho tuchambe
Vibaya. Vibaya. So usiwasikilize wapambe, wanachotaka ni maneno ili kesho watuchambe vibaya. You know what? Reggae man.
Oh, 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 ah, oh, ah, oh, ah, Oh, ah, oh, oh.
Let's go. Unajua sisi tuna enjoy, sisi tunacheza, ila mwanetu unajua analia hapa, ujue sio poa ujue, ila ndio vile hatuwezi kulia wote sasa.
Nitunze siri zangu nami nitunze zako, za miaka rudi nenda, kuna leo na kesho.
You know what?
Hata maadui zangu walikuwaga maadui zako, hawawezi kukupenda, wanakuvuta uwe kichekesho.
So hata maadui zangu, man, hiyo line mzee imenyoka. Hata maadui zangu walikuwaga maadui zako, si ndio? Eh? Wanakuvuta ili kesho uwe kije. Man, hebu subiri kwanza. Okay, hata
Hata maadui zangu walikuwaga maadui zako, hawawezi kukupenda, wanakuvuta uwe kichekesho.
So maadui zangu walikuwaga maadui zako, hawawezi hata siku moja kukupenda mzee, eh? Wanakuvuta tu uwe kichekesho. Jeshi. Pazito, line nzito hiyo.
Maana hata ukisambaza picha zangu za aibu ni sawa, hata unikomoi.
Turusheni bwana. Ah, vipi bwana, mbona tia huruma hapa? Leteni mzigo huo.
Picha zangu za aibu ni sawa, hata unikomoi.
You know what?
Na hata utupu wako ukiutandaza kwa watu wangu wa karibu sio dawa, ujengi ubomoi.
Pazito mzee, hata utupu wangu ukiutangaza sawa kwa watu wangu wa karibu. Da, noma kweli mwanangu. Ila ikamu mzee, kama kidume mwenzio ana utupu wake afu una uview, yani inakujaje mzee? Kwa hiyo watu wana uview mwanangu, sio mchongo wala nini mwanangu. Yaani hata angekuwa at least mwanaume angeangalia utupu wa kike at least ina make sense sometimes. Ila kidume mwenzio mzee. No way man. Man, Konde mzee, toa mistari.
Na hata utupu wako ukiutandaza kwa watu wangu wa karibu sio dawa, ujengi ubomoi.
You know what? I like your line.
Mama, kuna kamchezo, mtunze mtoto wako na watu wenye majungu.
Ish. Mama, kuna kamchezo ujue. Mtunze mtoto wako na watu wenye majungu. Wenye majungu nadhani mnawajua, sijui kama maanisha kina nani. Drop a comment below, utakometisha sana. Mama, mtunze mtoto wako. Just pull up man. Taratibu tutafika kwa sababu nyimbo inaitwa Vibaya. Kwa hiyo it's all about audio review kutoka kwa Viva ni Boy Van Sakari Souza Jeshi. Okay, say something bro.
Mama, kuna kamchezo, mtunze mtoto wako na watu wenye majungu.
Mtunze mwana. You know boy.
Majungu. Nilikubali kuviacha vya dezo sababu ya mapenzi yako, nikaachana na mzungu.
Eish. Nilikubali kuviacha vya dezo sababu ya mapenzi yako nikaachana na mzungu. Hatari. Mapenzi mabaya mabaya.
Majungu. Nilikubali kuviacha vya dezo sababu ya mapenzi yako, nikaachana na mzungu.
You know what?
Mzungu.
Noma sana.
Maneno yao utazani wanakutetea, kumbe tudhalilishane wanachongojea.
Ish.
Usiwape faida wambea, nami kama kawaida na kuombea.
Ish. Wow, maneno yao ni kama nakutetea tu mzee, au sio bwana? Hebu pull up man.
Maneno yao utazani wanakutetea, kumbe tudhalilishane wanachongojea. Usiwape faida wambea, nami kama kawaida na kuombea. Sitaki kuamini kwamba lile kapu la mabaya yangu halina hata machache mema.
Yeah. Wow, sitaki kuamini kwamba lile kapu la mabaya yangu halina hata machache mema mzee. Imagine kwamba Wow man, I have to say something about this song, man. Sio tumalize afu tutatoa feedback zetu kwanza. Ila pia drop a comment below, niambie unaonaje hii situation nzima. Nitasoma katika video inayofuata. So make sure ukiangalia tu comment ya kwa haraka kabisa.
Oh, mema. Nitakuwa mshamba nikiyasema yote mabaya mwenzangu, ili nionekane mwema.
Wow.
Yapo mapenzi yanaumiza, I wish tusisemane oh, la, la, la.
Vibaya. Hey.
Ili kesho tusizikane.
Vibaya. Let's go.
Oh, no, no. Usiwasikilize wapambe wanachotaka maneno, ili kesho tuchambe.
Vibaya. Eish. So wanachotaka maneno ili kesho watuchambe. Usiwasikilize wabaya, usiwasikilize wapambe mzee, au sio bwana, ili kesho tusisikane vibaya mzee. So yani kiutu uzima zaidi Harmonize anasema kama tustiliane jamani, au sio bwana?
Oh, oh, vibaya.
You know boy.
Oh, ah, oh, ah, oh, ah, oh, ah, oh, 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 oh.
Let's go.
Konde Music worldwide.
Eish.
Big boy, thank you for the sound, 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 sound.
You know boy. Eish. Eish. Woo. Noma sana mzee. Hadi biti linaishia mistari hakuna. E bwana, B-Boy ametisha, ni bonge ya producer mzee. Bonge ya beat, it's all about Harmonize, Jeshi for everybody, Tembo all the way from Konde Music Worldwide mzee. Amejibu mambo yote, udaku wote unaoendelea, mambo yote yanaendelea mtandaoni, uvumi wote unaendelea kupitia nyimbo. Mimi nampongeza cha kwanza ni hicho mzee, kwa sababu yeye ni mwanamuziki na tunamjua kupitia muziki. Kwa hiyo kama atavi express vitu vyake kupitia muziki itakuwa ni unyamwezi kupitiliza. Iko cha kwanza. Cha pili mwanangu, pazito mu. Pazito sana, ila kwamba sijui kwa nisikize comment zenu mtasema nini, then nitavozifanyia review comment zenu na mimi nitasema langu. Ila kwamba kuhusu Kajala na mwanae nadhani ndo maana watu wanasemaga mnapotaka kuanza kwenye mahusiano mnatakiwa mjipe time, au sio bwana? Mjipe time. Hata 2 years it's okay man. Ila sisi Waswahili si unaona sasa mambo yetu ile wa wa wa. Yaani Valentine Day tu pale watu wakawasha mishumaa ta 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 ta. Leo tunaongea ndo kwanza ni Valentine Day mishumaa tukatambulishwa, alafu leo tarehe ngapi leo? Kama 12 fulani hivi. Kwa hiyo hata inawezekana katoka tumetambulishwa ni miezi miwili, au sio bwana? Na kilichotokea kimetokea. Kwa hiyo ni bonge au upumbavu, ni bonge au upumbavu. Ila vile vile Kajala yeye, au sio, akiwa na mahusiano asimuhusishe mtoto, kwa sababu anyway sio mtoto tena. Ninavyodhani mimi sio mtoto, kwa sababu ashakuwa ni binti mkubwa kabisa. Kwa hiyo kuwa hang hang na mother so sawa mzee. So mother anaenda Zanzibar, unaenda na mtoto Zanzibar, unaenda huku. Sio mtoto, yani siwezi kusema ni mtoto tena. Kwa hiyo yule binti angekuwa nchi za watu au kuingia kwingine, ashaanza life yake, hata angeshajitegemea, ashapanga hata kwenye apartment yake, anaweza kufanya maisha yake. Ila ile kuhang na mother kama ni mtoto mdogo kabisa inakuwa kidogo ngumu sana, au sio bwana? Kwa hiyo hizo ndio feedback zangu za kwanza. Tukio zima linavyoendelea silijui, ila kwamba tusisemane vibaya ili kesho tusije tukazikana vibaya, au sio bwana? Viva ni boy Van Sakari Soza. Comment yako ukisoma hapo nitaifanyia review, utakomentisha sana, na kama uta comment kwa uharaka kabisa na nitafanya video kwa uharaka kabisa, basi tutaenda ku stream live kwa pamoja, tuchukue maoni ya watu wote wa YouTube. Kwa hiyo YouTube tuna kikao chetu, watu wote wa YouTube subscribers wote tuna kikao chetu. Ila jeshi nimependa sana uharaka wa kutoa nyimbo, kuandika, it's okay mzee, ila kwenye hii tukio hana pa kujificha. Yaani hiyo ukweli ubaki hivyo, hana pa kujificha kwa sababu alijaribu yani sijui nimalize. Subscribe chini hapo kwenye red button, turn on notification kwenye alama kengele, unakuwa kwanza kupata reaction kali za kinyama. Pia ni follow Instagram, TikTok, Snapchat at Vanis Kaka, ni DM niambia Viva ni boy Vanis Kaka is for the boss popping. Tutafanya review vizuri kwenye live stream pamoja na comments review, utakuwa poa sana. You know what, I'm out.